Miraji anasema jini limetoka lakini mganga hoi.
Ni kweli. Mimi sikukatalii Chagamba, ni kweli. Jini limetoka lakini kiti wenyewe anamuita kiti, hawamtaji mganga, kiti.
Lakini mganga hoi. Kiti.
Kiti hoi.
Hoi.
Hoi kweli.
Miraji, tuzungumze fainali ya pili imefanyika na tumeona Simba amefuzu kwenda nusu fainali ya pili imefanyika, Simba anafuzu kwenda fainali.
Umeona? Ndio.
Dabi sasa imekuwa rasmi, ngao ya jamii, kile kilichokuwa kinatafuta kimepatikana. Wengi maombi yao ilikuwa ni dabi na imepatikana. Twende kwenye mchezo wenyewe pamoja na vikosi ulivyoona, mchezo umechezwa dakika 90 0-0.
Ndio.
Tuzungumzie mchezo, game plan za makocha wote.
Game plan za makocha wa Singida, mara kwanza aliingia apate goli la mapema.
Ndio.
Alifanikiwa kupata goli la mapema, lakini lile goli lileta alama kuuliza. Baada ya kurudiwa tukajua shida nini. Yule bwana nani yule mkongomani alivyodondoka chini alimlalia Alisalim. Manake alimchelewesha katika kunyanyuka. Mwenzake akafunga, watu wakashindwa kuelewa sababu nini, lakini sababu ni ile pale. Ni foul clear kabisa, so ya kupepesa macho kusema labda kuna mipango mingine.
Ndio. Ndio.
Na ukija kuangalia wale jamaa walituini sana katika upande wa, yani sisi tukiwa tunashambulia, beki zao zilikuwa vizuri sana. Na sisi pale mbele tulikosa utulivu. Nimekuja kugundua acha Chama alinge.
Acha Chama aringe. Kwa nini Miraji?
Simba bila Chama hii hamna kitu. Tusipepese macho, ipo wazi na kutolea kitu kimoja cha Gamba.
Ndio. Ndio.
Kairudie mechi ya Simba tuliocheza na Power Dynamo hapa kwa Mkapa.
Ndio, ndio.
Karudie zile dakika Chama alizotoka. Angalia Chama muda alokuwepo yeye, alafu angalia Chama alivyotoka. Alafu angalia na mchezo wa jana.
Ni kama ni zile zile dakika zilikuwa zinajirudia huku.
Yaani zile dakika ndio kwa zinarudia huku. Sawa tulipata kule goli lakini ni kona, kona anafunga mtu yeyote. Si ndio? Lakini ule utulivu, zile nafasi kutengeneza kama tulivyotengeneza kipindi cha kwanza, Kibwa alikuwa anazozipoteza zile chance, hatukupata baada ya Chama kutoka. Ndio jana timu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 inaisha, timu inamhitaji Chama mbele, hakuna utulivu kabisa. Wala tusipepese macho wala tusiongopeane. Robertinho ana kazi kubwa kuitengeneza Simba. Chama anapopata tatizo lolote ipate matokeo, lisitokee tatizo lolote bila Chama. Jana tumeiona ipo clear. Mechi ya jana ingepatikana Chama, haki lillahi Chagamba na kuapia, hata goli moja tungeshinda. Mpira ungekuwa mwepesi sana pale mbele. Saido sio mtulivu, mipira mingi anapoteza, anajirudia vile vile. Kitu kinachombeba kwanza kukaba juu, anakaba kwa spirit kubwa sana, si ndio? Ndio kitu ambacho kikubwa sana Saido kinachombeba, lakini utulivu hana, si ndio? Na muda wote anaanza kufunga yeye mwenyewe.
Yale tuyazungumza juzi 99 yeye 100% mpaka mpira upotee.
Anaposhika mpira utulivu kufika kwa striker Iza Baleke haifiki kwa wakati, na akipata yeye mwenyewe anaanza kufunga mwenyewe tu. Tofauti kabisa na Chama. Chama nishakwambia akipata mpira cha kwanza anachowaza yeye kumwangalia Chagamba yupo kwenye mazingira gani na mpira utamfikia wakati gani. Umeona? Yaani na ukiangalia control yote ya pale mbele ya Simba ni Chama. Ana kazi kubwa sana Robertinho. Si ndio? Yaani kumweka pembeni Chama, timu ipate timu iwe na spirit kubwa kama Chama anapopata dharura kama zile.
Alafu aiweke timu.
Aidha mchezo mmoja miwili achezi, au ana injury au ana tatizo lolote la kifamilia, si ndio? Michezo miwili mingapi atakuwepo, timu icheze kwa ubora mkubwa, iwe na utulivu mbele bila Chama. Ana kazi kubwa sana kurekebisha iko kitu. Mimi nakwambia Chagamba, na mimi nimefurahi mno kusikia Chama ndo mechi yake ya mwisho acheze fainali.
Umefurahi mno
Nimefurahi mno kusikia Chama mchezo wa jana ndo mchezo wake wa mwisho kwenye ile adhabu yake, fainali yupo.
kwa huenda timu itabadilika fainali.
So padogo patabadilika sana na tutakumbushana. Utaona pale mbele patavotulia.
Sasa mpaka amweke.
Asifanyaje?
Amweke Robertinho.
Anaanzaje kumweka benchi Chama?
Mara mwisho Miraji, wakati mnacheza na Power Dynamo, Kocha aliulizwa, akaulizwa kwa nini unawachezesha Chama na Saido kwa wakati mmoja, wakati wote ni typical number 10.
Ndio. Ndio.
Akasema mimi kuna kitu nakitafuta. Watu wakasema kama kuna kitu Robertinho anakitafuta ni kufukuzwa Simba kweli?
Hiyo hamna, watu walifika mbali. Kwa sababu ukiniambia Robertinho na Chama, ukiniambia Chama na nani na Saido kwa wakati mmoja, kwani msimu ulioisha walikuwa wanacheza, walikuwa mmoja anatokea benchi?
Saido kwa wakati mmoja. Watu wanatamani angekupa 10 mmoja.
Msimu ulioisha, si ndio? Mashindano ya ligi, mashindano ya Azam Federation, mashindano ya klabu bingwa. Nani alikuwa anaanzia benchi?
Wote walikuwa na.
Sasa kwa nini sasa hivi mnauliza maswali kama hayo? Si uchochezi huo mnautafuta nyinyi?
Ilaji twende kwenye jambo moja.
Subirini, alafu nyinyi tatizo ndio mnachokosea hapo. Kitu mnakiona na halisi mnauona, sasa mnaenda kuuliza nini? Mashindano yalioisha yote anacheza Saido, anacheza Chama. Si ndio? Pembeni anacheza Kibu Dennis, mbele pale pale kama sio Fili Baleke vile vile. Sasa nyinyi sasa hivi nini?
Tunatamani kuona anaingia mchezaji mmoja wa kigeni au mchezaji wa nafasi nyingine tofauti na wale.
Sasa si ndio vitu ambavyo tunavyoongea, unavyohitaji mchezaji mmoja wa kigeni, manake hizo aende kumtoa Saido au Chama, si ndio? Ndio vitu ambavyo tunavyoongea. Kuna kazi kubwa sana ya kufanyika, lakini timu sasa hivi unavyoiona katika michezo miwili iliyochezwa ya Simba, Power Dynamo na mchezo wa jana Singida Fountain Gate, unaiona kabisa ile timu inamhitaji Chama sehemu kubwa sana. Mchezo tunacheza na Power Dynamo, Chama alipotoka, ziangalie zile dakika. Hatukuwa na utulivu kabisa pale mbele. Mpaka mimi nikasemaje, natamani siku moja nimuone Fabrice Ngoma kaanza first 11 na Chama.
Okay, sawa kwamba Ngoma aanze hapa, Chama naye awe 10.
Awepo na Saido awepo, Kibu awepo. Natamani sana na yani nakitamani sana iko kitu.
Kuna kitu fulani kitakuwa tofauti sana.
Yani natamani Fabrice Ngoma, Chama, Miquissone au watu watatu waanze first 11. Nakwambia kuna kitu kikubwa sana Miquissone, yani waanze first 11.
Ngoma, Chama na Miquissone.
Umeona kama Chama atatokea pembeni au Miquissone atatokea pembeni au Chama atacheza ndani, Miquissone atatokea pembeni, lakini hao watatu natamani waanze first 11. Kuna kitu kikubwa sana cha Gamba utakuja kunielewa. Lakini Chagamba jana ugumu wa mechi, si ndio? Kukosekana kwa Chama. Bado Robertinho ana kazi kubwa timu kucheza kwenye nguzo sahihi, yani muimara sahihi pasipokuwa na Chama.
Pasipokuwa na Chama.
Lakini kwa hizi mechi mbili mimi mmoja hapo nimekwambiaje, sisi tunacheza fainali na Yanga Jumapili, nimefurahi kumuona Chama yupo. Sasa wewe kama utaki, si ndio, unaiona timu ipo sawa, unaona mimi nakosea, sawa, mimi siwezi kukataa mawazo yako. Lakini mimi nimeiona mechi na Power Dynamo uwanjani nilikuwepo, na jana nimeiona, na hapa nyewe unajua kabisa kama saa 8 leo tunaondoka wapi?
Tanga finali.
Tanga kuifuata nini? Fainali. Unaijua kabisa kama leo tunaondoka Tanga kufuata fainali. Leo Ijumaa, kisha Jumamosi tutaangalia mshindi wa tatu, sijui unanielewa. Jumapili itapigwa fainali. Tunaondoka mapema kuweka mazingira yote, kwa sababu najua kabisa leo watu wengi sana watasafiri kwenda Tanga.
Watasafiri.
Sijui unanielewa, kuondoa pressure tiketi, uwanja wenyewe unajua sio mkubwa kama taifa, si ndio? Katika sehemu za kufikia, umeona kwa pale pale pasi tusiwe mbali na uwanja, si ndio? Kwa hiyo vitu vile vya kuwahi mapema. Lakini mimi nimefurahi kuona Chama mchezo wa jana ndio mchezo wake wa mwisho. Ila ningekuwa na pressure kubwa mno nikisikia Chama fainali ya Chelsea.